Na mtazamaji wa J&R Mtita TV, bado tuko hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tunasubiria mchezo adhimu kabisa. Michezo ikiwa ni miwili, saa 9 kamili tutacheza mchezo Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union kutafuta mshindi wa tatu wa kombe hili la Community Shield ama ngao ya jamii ya ngao ya hisani. Na kwa upande wa pili, Young African Mwananchi akiwa akimkaribisha hapa Azam FC wana lamba lamba au matajiri wa jiji la Dar es Salaam hapa hapa Benjamin Mkapa. Nipo na baadhi ya mashabiki wa Young African, niongee nao maneno mawili matatu kwenye masaa machache tu kuelekea kwenye mchezo huo. Huyu hapa shabiki kindakindaki wa Young African. Mambo vipi?
Safi, namshukuru Mungu.
Zima?
Namshukuru Mungu.
Uko poa?
Namshukuru Mungu dada yangu.
Leo mchezo dhidi ya Azam FC mkiwa mnatafuta kombe la ngao ya hisani ambapo kwa miaka miwili mitatu hamjakuwa nalo. Mara nyingi anachukua mtani wako Simba Sports Club. Una nini la kusema?
La kusema sina la kuongea sana kwa sababu mimi nafurahia kwanza kwa sababu tumekutana, tuseme labda nikizungumzia Azam kama namzungumzia kama Simba, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi hapa ndani ya Tanzania hapa sioni mtu akukaa mbele yangu mimi.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi hamna mtu aliyosajili kikosi bora kama wananchi. Sioni timu nyingine iliyokuwa timu bora, labda tungeenda kwa Azam, labda timu zingine, labda kama kutoka Mamelodi kule, labda tungekuja kucheza nao ngao hisani hapo kweli ningepata hata changamoto, lakini sio kwa timu kama hizi. Simba na Azam ni timu mbovu.
Lakini ukizungumzia Azam Football Club ni wameshusha vyuma, wenyewe wanasema vyuma, kina Chef Diakite na wengineo ambao wametoka nchi za magharibi, Afrika Magharibi, ambapo ndio nchi ambazo zenye mpira sana. Hata ukiangalia Aziz Ki mwenyewe mchezaji wenu MVP wenu ametoka huko huko. Huoni kama mchezo leo utakuwa wenye kivutio zaidi?
Inaangalika vyuma gani sasa? Ukizungumzia vyuma unamzungumzia kama Dube. Umeona? Ukizungumzia chuma unazungumzia kama Chama. Ukizungumzia chuma unazungumzia kama Aziz Ki. Sasa wale ni vyuma au scraper? Sisi ndo tuna chuma, kwa sababu hata wenyewe Simba na Azam walisimama mpaka na maandamano walifanya kwamba siko kusajili wachezaji wawili kama Dube na Chama. Wale ndo wachezaji bora barani Afrika. Sio kwamba labda ndani ya Tanzania, barani Afrika. Lakini ukizungumzia kama wachezaji wa Azam, si nani ule, si nani, mimi siwajui hata majina yao baadhi. Mimi namfahamu tu, labda nimzungumzie labda Hashimu Igwe, labda angekuwa anacheza labda na Ally Kamwe hapo ningesema kwamba namfahamu, lakini Azam hawana timu. Sema wana kikosi cha wauni.
Wamemshushia mabao 5 Coastal Union, wagosi wa kaya. Habari hizo si unazo?
Sasa uangalia ukizungumzia Coastal Union unazungumzia dagaa. Leo anaweza kaona Kambale. Coastal Union ni dagaa, leo ni watoto wadogo wadogo. Wangezungumzia labda Simba na Coastal Union hao sawa kweli, ningesema kweli. Lakini naweza kuzungumzia kama Yanga Afrika au tuzungumzie kama Pamba, ndio timu bora kwa hapa ndani ya Tanzania.
Unazungumziaje mechi ya rafiki yako au mtani wako Simba Sports Club ambapo anakwenda kutafuta nafasi ya mshindi wa tatu dhidi ya Coastal Union?
Yes, ndondo wanaenda kucheza ndondo wale. Wanaenda kucheza bonanza, bonanza mechi nani kombe nani mchezo mchana. Sisi tunajua watu wanacheza mchana, wanacheza ni ndondo, kama unavyoona Kinesi, unaona kama wapi huko Chamanzi, si wapi huko. Wanaume wanacheza usiku. Umeona? Na wao wenyewe Simba waliweka ahadi, sisi ni wazee, wachezaji wetu wazee, si wenyewe watoto. Kiko wapi sasa hivi sasa? Sioni mimi timu ya kwanza kuna nani? Hawana timu Simba.
Kwani wachezaji wako ni wazee?
Hamna, ni vijana tu wenye umri wa kawaida kama mimi. Na wengine wananiita blaza mimi mle. Kwa sababu mimi na miaka 28, lakini wengine wananiamkia mle ndani ya klabu ya Yanga. Lakini Simba, ndani ya klabu ya Simba kuna watu nawaamkia mimi kama Kibu. Kibu mimi ni kakaangu, sema watu hawajui. Leo na Kibu huyo unamfahamu?
Kibu huyu
Kibu ni Msukuma, unajua hilo. Huyo ni Msukuma wa kanda ya Ziwa, leo naweka hadharani kwa sababu nyumbani kule tulipotoka nyumbani nizuia kwamba nisije kasema mwenzangu akakosa kazi. Lakini Kibu mimi ni kakaangu kabisa, akitoka Kibu ndo nakuja mimi. Mimi na miaka 28, Kibu na miaka mingapi?
21.
Sasa wewe wasemaje?
21.
Sasa kaka yako anakuwa na miaka 21 na mdogo mtu anakuwa na 28, anakuja kweli hiyo?
Unajidogosha au?
Hamna, sio kweli. Yaani ni kweli, yaani kihalisia kabisa ni hivyo. Kibu ni Msukuma, babake Msukuma, mamake Msukuma. Kibu mimi ni kaka yangu, mimi na miaka 28, yeye kaka yangu ana miaka 34. Kwa hiyo mimi Kibu namfahamu kiuhalisia. Na pale alipotoka hapa akaenda Ulaya, sio kwamba alienda kufanya test ya majaribio. Alienda kutafuta shemeji kwa sababu yeye Kibu ana rasta.
Ni kweli kwamba mashabiki wa Yanga mnaiogopa sana na mnaihofia hii mechi?
Hatuogopi. Ndio maana tumekuja kwa wingi sisi afu kwa kujidai. Kwa hiyo tumekuja kipaumbele. Si Azam kwanza, si Azam hatumwazii. Umeona? Ingekuwa labda tunacheza sisi na timu gani labda tungewazia, lakini kwa Azam, Azam hawana timu. Wana kikundi tu cha watu tu kadhaa kadhaa. Hawana timu Azam. Na kama unabisha, mimi wewe unaweza nikakupa wewe shilingi 10,000, mimi naweka nyumba. Nimeahidi, kuna watu nimeshawaahidi hapa kwamba wao waweke shilingi 10,000, mimi nitaweka nyumba kama Azam atanifunga. Na nitamfunga Azam chini ya goli mbili, chini ya goli mbili.
Nikuulize swali.
Niko tayari.
Utaangalia mechi ya, kwa sababu mechi ya utangulizi itakuwa mechi ya dhidi ya mtani wako Simba Sports Club akicheza dhidi ya Coastal Union. Utakuwepo uwanjani kumwangalia mtani akionyesha mavitu yake?
Nitakuwepo uwanjani kumwangalia Coastal Union. Nimekuja kumsupport Coast. Simba hawana timu, Simba tangia muda mbona Simba kikosi wala kikosi gani sasa waanze kwa support Simba?
Tangia lini hayo mambo?
Bora hata kacheza hata Serengeti Boys ya wanawake au Singa zungumzie si nini si Twiga si ya wanawake. Simba hawana timu, Simba na kikundi cha wauni.
Hujaona wachezaji wale aina kina Debora Fernandes Mavambo ambao kuwaona mpaka unazungumza,
Sasa kuna mchezaji anaitwa Debora. Kuna mchezaji anaitwa Fernande. Wako hapa. Debora, mimi Debora mfahamu mimi, bahati nzuri Debora mimi nyumbani ndio wife wangu mimi yupo nyumbani. Wifi yako yupo anaitwa Debora yuko nyumbani Kigamboni pale. Sasa ukiniambia Debora, mimi sijawahi tangia nizaliwe kwanza sijawahi kusikia jina la Debora, mchezaji wa mpira.
lakini si umeona shughuli yake?
Hana shughuli yoyote. Hawana shughuli yoyote.
Haya bwana, kwa hiyo leo ngapi ngapi?
Kwa nani? Kwa sisi.
Kwa upande wenu wa finali.
Mimi nimekuambia kwamba Azam nitamfunga chini ya goli 2 kwenda juu. Sio kwamba labda nitamfunga 2 kushuka chini. Kuanzia 2 kupanda juu. Mimi nasema hivyo.
Kwa 2, 3 na kuendelea.
Ndio maana yake. Yaani kwa apate hata goli yeye.
Asante sana.
Haya.